Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, uhali gani mwanamichezo? Bila shaka ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Karibu kwenye Sports Gear, hapa tunayezungumza kimichezo zaidi. Mimi naitwa Bertha Mswaga, unaweza kuniita Dada B kama ilivyo kawaida yangu. Niko na wachambuzi hapa, niko na Sistinho Martin pamoja na Raymond Elias. Habari zenu?
Nzuri.
Uko vyema?
Tuko vizuri kabisa.
Tuko
Niko vizuri.
sasa.
Alhamis ya leo, Ray,
Alhamisi imekaa yani imekaa penyewe, imekaa penyewe, imekaa penyewe.
umetabasamu. Nini kimekufanya utabasamu? Umekaa penyewe? Sawa.
Weekend ilianza kuanzia jana.
Weekend imeanza jana.
Yeah.
Kwa weekend inaanza Jumatano.
Kulikuwa kuna mvua. Kwa hiyo ina maana
Alafu sasa mvua ya jana bwana haikuwa haihitaji chai,
ilikuwa inahitaji nini?
kahawa na kashata.
Kaniruka. Of course, sasa hapo ndo point ya weekend kwa
Na alkasus pia ilikuwa inahitaji piga alkasus, mchuzi wa pweza,
karanga mbichi, miogo.
Supu fulani vya pweza imechangamka.
kifurushi, kifurushi
Yaani bando zima kwa ujumla.
Ewa.
Kwa hiyo nikisema weekend ilianza jana au kila siku ni weekend. Kwa hiyo
Kwa sasa hivi ilianza jana, kila siku shehe.
kila siku ni weekend.
Sawa, lakini leo hapa tunazungumza kimichezo zaidi. Kubwa zaidi ni kwamba kupitia PMBet promotion ya Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet na kuwezesha wewe kuweza kushinda gari aina ya Toyota IST. Ni namna gani ambavyo utaweza kushinda gari hilo? Ni kwenda kujisajili na kuanza kushusha mikeka yako kwa maana ya kubashiri kupitia promotion hiyo. Na wewe mwenye simu ndogo, acha kujiinamia, acha kukaa kinyonge, nenda kabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo maisha yatakuwa mepesi kwa upande wako. Turudi kwenye meza yetu hapa ya uchambuzi. Sistinho pamoja na Raymond Elias. Amri Kiemba, moja kati ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba lakini pia pamoja na Young Africans, na tunavyozungumza hivi sasa ni mchambuzi wa kabumbu. Alizungumza na kusema kwamba Young Africans kwa sasa hivi tukubali kwamba usajili haujalipa, na mbali tu usajili, hata viwango vya wachezaji haviridhishi. Amekuwa akizungumza Raymond mara kadhaa sana kwenye jukwaa hili la uchambuzi. Anachokisema Amri Kiemba ni kweli ambacho tunakitazama kwa Young Africans, lakini hakuishia hapo, akasema ili kujiaminisha ni kwamba ndio maana hata kama mechi zimeanza unaona wachezaji wengi wanaotumika ni wale wa zamani, sio wa msimu huu ambao wamesajiliwa. Ni tafsiri tosha kwamba Young Africans kwenye usajili wa msimu huu wameteleza, Sistinho
Kwanza nianzie hapo kwenye biography ya Amri Kiemba. Nimeshangaa sana umesahau kuitaja Azam. Ni mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga na Azam na timu ya taifa.
na Azam FC.
Of course, amezungumza point ambayo ina make sense. Ukiangalia kwa tafsiri haraka haraka yupo sahihi, japo alipaswa kuiweka hivi kwamba usajili wa Yanga haujalipa kwa kiasi kikubwa au umelipa
Kikubwa.
mpaka sasa
kwa kiasi kidogo mpaka sasa. Nafikiri ana nafasi ya kuweka akiba zaidi kwa sababu msimu ndio upo robo, si ndio? Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu bado kuna muda na wachezaji wao wanabadilika muda wowote, si ndivyo? Kwa hiyo utashangaa tu amebadilika na robo tatu ya msimu kapiga vizuri. Kwa hiyo ina maana yale maneno uliyosema wewe na ukahukumu yatakuwa haya make sense. Kwa hiyo nafikiri kwanza yupo sahihi kwa sababu mpaka sasa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi wamepata nafasi au dakika zaidi ya 50 tunaweza tukasema labda ni Doumbia. Tena hiyo ni kwa sababu Aziz Ki aliondoka. Pengine angekuja kucompete na Aziz, bado Aziz angeanza kwa sababu Aziz alikuwa ana affect sana scoreboard, si ndivyo?
Angepiga mbao ndefu.
Lakini mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe, si ndio? Kwa hiyo kwa haraka haraka tukichukua na Offen Chikola somehow nafikiri ame make sense, na pengine wasingeondoka wale bado kungekuwa kuna hizi sajili mpya bado zingekuwa zina maswali mengi.
na Chikola.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande huo Amri yupo sahihi, na ukiangalia binafsi pengine huwa napenda sana kusema usajili sio lazima uingie kwenye kikosi moja kwa moja.
Okay.
Ukitengeneza competition kwenye uwanja wa mazoezi na Tengeneza mtu bora anayeanza, pengine ni usajili mzuri, lakini ukiangalia wa sasa wa Yanga, hata wale wanaoanza waliokuwepo kabla ambao sio usajili mpya, unaona kama viwango vyao kuna namna vimepungua. Kwa hiyo unaona kwanza sababu ya viwango vya mtu anayeanza kuwa chini ni kwa sababu hata kwenye uwanja wa mazoezi pengine hapati competition ile sahihi kutoka kwa washindani wake.
Vimepungua.
Tena washindani ndo sajili mpya.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Amri Kiemba ame make sense kwenye hayo maoni aliyotoa kwamba usajili wa Yanga kwa msimu huu bado unasuasua, japo bado kuna muda.
Unasuasua.
Yep.
Raymond, kwenye hili Amri Kiemba ana hoja asikilizwe?
Well, of course, nafikiri analysis yake kaifanya katika michezo hii ambayo imechezwa, na nafikiri haihitaji uwe na macho matatu ili uweze kuona kwamba Young Africans msimu huu bado, yani wale wachezaji ambao wamesajiliwa bado hawajaanza kuonesha kile ambacho watu walitarajia. Utaenda the likes of Musa Balla Conte, Kouma, utaenda wakina Celestin ndo hao wanakuja taratibu, wakina Andy Boyeli, wakina Mo Doumbia bado hawajaweza kuona wakionyesha kile ambacho watu walikitarajia.
Andy Boyeli.
Lakini utakuja kwenye question mark utaweka, je, environment ya Young Africans kwa sasa hivi ni hostile kwa wachezaji kushowcase kile ambacho wako nacho? Mpaka sasa hivi Young Africans ishabadilisha makocha wawili na ndo kwanza tuko mechi ya 4 ya ligi.
Mechi ya 4.
Hao wachezaji wote, yani wachezaji wapya wamefika kwenye timu, wanatakiwa kuadapt mbinu za Folz. Ghafla team Mabedi, team Pedro Goncalves ndani ya mechi hizo 4 za ligi tu unatakiwa
Mechi 4 tu.
Pap walianza na Folz.
uadapt.
Walianza na Falls.
Walianza na Folz, yani hapo, yani wale wachezaji wapya wamekutana na kitu kizito ambacho hata wewe kwa maisha yako ya kawaida ni ngumu kukiadapt. Inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ambazo wao zinawachelewesha kuweza kushowcase kile walichonacho.
Kushowcase.
Lakini Young Africans imetoka kuwa dominant for 4 season in a row.
Yeah.
Sio kwenye ligi tu, hata kwenye FA utaenda kwenye makombe mengine, domestic cups ambazo imekuwa ikishiriki, imetoka kuwa ni dominant team. Kwa hiyo ipo kwenye ile phase sasa, tumetoka kuwa dominant team, tumeshuka kidogo, ndio tunataka kuanza kurejea kuwa juu. Kwa hiyo inawezekana mazingira ya Young Africans kwa sasa hivi yanafanya tusiweze kuona kile ambacho tulitarajia kutoka kwa hawa wachezaji, lakini binafsi naamini talent ipo ndani yao, ndio maana akawa recruited, lakini wanatakiwa kutengenezewa mazingira sahihi ya wao kuweza kushowcase kile ambacho walikishowcase huko, ikafanya mpaka Young Africans waseme huyu ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye kwenye team.
Ana kitu.
Yeah, nafikiri wakifanya hivyo Young Africans zikianza kujipata, tutaanza kuona wachezaji wanaanza kuingia taratibu na talents ambazo wako nazo tutaweza kuziona. Nimekuwa nikimnukuu Hersi Said anakwambia katika sajili ambazo wamezifanya msimu huu ndo wamefanya usajili ule bora, lakini bado hatujaona kile, yani maneno anayazungumza, lakini ku walk the talk kutoka kwa wachezaji ndo bado hatujakipata.
Ni ya msimu huu. Bora.
Kwa hiyo muda msimu huu ukitamatika ndo tutajua kwamba alikuwa anatuuzia kahawa saa 8 mchana ama kulikuwa kuna ukweli katika kile ambacho alikuwa anakizungumza.